Karibu katika dakika 10 na Apostle Shemeji Melayeki. Leo nataka tuangalie kidogo juu ya somo au swali ambalo liko kwenye mfumo wa swali, Injili ni nini? Mara nyingi ni rahisi kusikia Wakristo wanazungumza, twende tukahubiri Injili, huyu ni mhubiri wa Injili au nimehubiriwa Injili. Lakini nataka kujua leo kidogo Injili ni kitu gani? Kwa hiyo tutakuwa na muda mzuri wa dakika chache hapa za kuangalia nini hasa maana ya Injili. Itatusaidia sisi wenyewe kama Wakristo kujenga ufahamu juu ya kile ambacho kinaitwa Injili, kama hatujawahi kupata ufahamu sahihi, na kama tulikuwa nao basi tuimarishwe zaidi. Kama una Biblia yako hapo, nataka nikusomee kitu cha kwanza ambacho Yesu alisema na wanafunzi wake, alisema kwa wanafunzi wake baada ya ufufuo, wakati anawafundisha zile siku 40 kwenye Marko 16 mstari wa 15. Anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Jambo la kwanza ni vizuri kujiuliza kwenye muktadha huu, Yesu alisema ikahubiriwe kitu gani? Mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kusaidia kujua maana ya neno Injili. Namna ya kwanza, unaweza kucheki neno la asili ya lugha iliyotumika, kwa sababu Agano Jipya limeandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Tunaweza tukatafuta kwenye Greek Concordance tuone ile neno Injili limetumikaje. Neno Injili ambao kwa Kiingereza wanaita gospel ni neno evangelion, evangelion ambao maana yake ni good message, good message. Wengine wanaita glad tidings, habari njema au habari ya mambo ya mema. Kwenye tafsiri ndefu zaidi kuna watafsiri wengine wanaita ni nearly too good to be true. Ni habari ambayo ni njema sana kiasi kwamba unaweza ukafikiri ni uongo. Sasa ni kitu gani ambapo ni nearly too good to be true ambacho Yesu anawaambia wanafunzi wake wakahubiri? Anawaambia wakahubiri, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Tena amewapa umbali wa kupeleka huu ujumbe dunia nzima. Swala la msingi la kujiuliza, hiki ni kitu gani ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anaagiza wanafunzi wake? Sasa agizo hili haliko hapa tu, lakini liko pia kwenye kitabu cha Mathayo 28. Mathayo 28, ukifungua Mathayo 28 mistari ya mwisho pale kuanzia mstari wa 18, Yesu anawaagiza wanafunzi wake ni kitu gani cha kufanya. Kwa watu hawa watatu, watu hawa wanne, Marko, Luka, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, wamegrasp hicho kitu ambacho Yesu alikuwa anazungumza ambacho kinaitwa Injili. Kwenye mstari wa 18 Mathayo aliandika kwa namna yake tofauti, akasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Baada ya kusema maneno haya akasema, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Maana yake kama akisema mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, maana yake kitu hiki ni cha kufundisha. Kwenye mstari wa 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Kwa lugha rahisi, kuna mambo ambayo Yesu aliwaamuru wanafunzi wake wafundishe. Kwa jambo la msingi ni kuangalia aliwaamuru kitu gani. Kwa hiyo Mathayo, Marko hatuonyeshi alisema kitu gani, anatuonyesha tu mkahubiri habari njema, good news au gospel. But what is the gospel? Habari njema ni kitu gani? Kwa hiyo sio kitu cha kufikiria kichwani, kwa sababu yeye mwenyewe amesema amewafundisha kuyashika yote niliyowaamuru, mkawafundishe kuyashika yote niliyowaamuru. Kwa mtu ambaye anaweza akatusaidia, tunaweza kumcheki Yohana pia alivyosema habari hiyo hiyo ya Injili, maagizo ya mwisho ambayo Bwana Yesu alitoa kwenye Yohana 20 mstari wa 21. Yohana hakuweka yeye sura ya mwisho, aliweka sura ya pili kutoka mwisho. 20 mstari wa 21. Maagizo haya haya anatumia maneno hayo. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, na mimi nawapeleka ninyi. Actually, hii neno nawapeleka ninyi ni Kiswahili tu cha zamani, lakini sawa na kusema na mimi nawatuma ninyi. Mstari wa 22, naye akiisha kusema hayo Akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolewa dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Unaona, hatuonyeshi injili ni nini, lakini anaonyesha mamlaka aliyowapa ya kwamba wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote watakaofungiwa dhambi wamefungiwa. Haya maneno yanafanana sana na yale ambayo Marko ameandika, japokuwa hatujaonyeshwa ni kitu gani cha kuhubiri ili watu waondolewe dhambi au watu wasamehewe dhambi. Angalia kwenye Marko 16 pale ambapo tulikuwa tumesoma saa zile, mstari wa 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa kuna kuamini na kuokoka na kuna kutokuamini na kuhukumiwa. Habari hiyo Yohana anaigrasp na kuita wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Ni kitu kile kile, wamegrasp engo tofauti. Hapa anasema yeye aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa kuna mazingira ya kuamini na kutokuamini. Ukisoma kwa Yohana utafikiri Yohana wale wanaotumwa ndo wanaosababisha kwamba ukija tu unasema wewe dhambi zako zimeondoka, wewe dhambi zako zinakaa. Lakini hapa anaonyesha ni kwa kuhubiri hiyo habari njema. Tukikusanya waandishi hao wawili, ni kwa kuhubiri hiyo habari njema ambayo ni Injili, watu wakiamini dhambi zao zinaondolewa au wanaokoka. Kwa hiyo ukichanganya Yohana na Marko unagundua ya kwamba Injili inapohubiriwa, mtu anapoamini dhambi zake zinaondolewa, asipoamini dhambi zake zinakaa, kama Yohana anaposema. Lakini hapa anasema atahukumiwa. Kwa kutokuwa na dhambi ni kuwa katika hukumu, au kuondolewa kwa dhambi ni kuokoka. Ukichanganya Yohana pamoja na Marko. Mathayo hajaonyesha matokeo, amesema tu mkawafanye kuwa wanafunzi kwa kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Kwa swala la msingi, bado Mathayo, Marko, Luka hajatuambia ni mambo gani aliyofundisha, aliyowaamuru wafundishe, ambayo ndio Injili, ili wapate matokeo hayo. Matokeo ya aina mbili: moja, wakiamini wanaokolewa au wanaondolewa dhambi. Namba mbili, wakikataa wanahukumiwa au dhambi zao zinakaa, kama Mathayo, kama Yohana anaposema. Kuna jambo la msingi sasa ambalo nataka kucheki hapa. Sasa kuna mtu sasa ambaye natakiwa tumcheki na yeye namna alivyoandika, ambaye anaitwa Marko. Luka. Baada ya kumwangalia Mathayo, Marko na Yohana, hem turudi kwa Luka kidogo, tuangalie namna Luka yeye alivyoandika ujumbe ule ule, ujumbe ule ule. Luka 24 zote Luka, Mathayo, Marko, Luka wote wameandika kwenye sura za mwisho. Wote wameandika kwenye sura za mwisho. Mathayo 20, Luka 24. Unaweza wakaenda kwenye mstari wa 44. Yesu alipofufuka alikutana na wanafunzi wake kabla ya kuwaagiza. Actually kusoma kwenye Matendo ya Mitume 1, alikaa nao muda wa siku 40 akiwafundisha mambo ambayo walitakiwa wao kuamini, alafu akawatuma akawaambia watu wengine. Hicho anachotuma kuambia watu wengine ndio inaitwa Injili. Sasa huwezi ukawatuma watu bila kuwafundisha. Sababu kwanza wanafunzi, Yesu alipofufuka wengi walikuwa hawamwamini. Wengi walikuwa na changamoto ya kufufuka kwake. Ndio maana kusoma 24 hii kuanzia mstari wa 13 unakuta alikutana na Kleopa pamoja na mwenzake wakiwa wanajadili na kushangaa, huyu mtu imekuwaje? Tulishtushwa kwamba mwili wake upo kaburini. Yesu akawaambia kwenye mstari wa 25, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito kuamini yote waliosema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa, mstari wa 27, na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa Injili ni mambo yanayomhusu yeye mwenyewe, anawachambulia kabla hajawatuma mambo yanayomhusu yeye mwenyewe.